Katika kijiji cha Sebasi, kata ya Gendabi, katika kitongoji cha Sebasi, mojawapo ya maeneo ambayo yaliathirika na tukio ambalo lilitokea katika wilaya ya Hanang. Katika siku ya leo tumepita katika kijiji hiki na kitongoji kwa maana ya kuangalia namna ambavyo jamii inaendelea kujipanga kuanza maisha mapya baada ya tukio kutokea. Na kubwa ambalo tumeliangalia ni huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama katika ngazi ya kaya na taasisi. Tulichobaini ni kwamba kwa sehemu kubwa miundombinu ya maji imeathirika na kwamba maji katika jamii hayapo, na tumeona kwamba chanzo kikubwa cha maji ambacho kinatumika kwa sasa ni korongo au mto ambao unapita hapa karibu na makazi ya watu ambayo ndio wanayatumia. Kwa hiyo wito tuliotoa ni kwa jamii kuhakikisha kwamba haya maji sasa wanayatibu kwa vidonge vya klorini kuyafanya maji yawe salama. Lakini vile vile kwa sababu kuna sehemu moja ambayo kuna maji ya bomba, basi kwa wale ambao wako karibu na eneo hilo basi waweze kufika katika eneo hilo na kuchukua yale maji kwa ajili ya matumizi ya kunywa katika ngazi ya kaya.
Kwa sasa serikali inaendelea kuleta huduma ya mabango kama haya. Kwa sasa hivi tunaendelea kuyasoma, kuendelea kujikinga na sisi kwa magonjwa haya ya mlipuko.